Nyumba nyingi za Wakristo zinachafuka, lakini hazichafuki sio tu kwa dhambi, kwa sababu kuna mambo mengi yanachafua nyumba. Yaani labda kwenye hiyo nyumba ni mafarakano, kwenye hiyo nyumba magonjwa, kwenye hiyo nyumba kumeingia vitu ambavyo havieleweki, yani hamna utulivu, uchafuzi ni mkubwa. Uchafuzi ni mkubwa. Na mtu anaweza akakimbilia akasema labda wametenda dhambi. Hawajatenda dhambi yoyote. Ayubu, vitu vyote uchafuzi unatokea ndani ya nyumba yake. Marafiki walisema labda ametenda dhambi. Kuna dada mmoja alinunua picha ya ukutani, akanipigia simu, mme wake amebadilika, amekuwa kama mnyama. Unajua ni kitu gani kilimbadilisha mme wake? Ile picha iliyowekwa ndani ya nyumba. Kumbukumbu la Torati 7:28 anasema, kitu chochote cha kiovu, don't bring anything abomination unto thy house. Usilete kitu chochote cha kiovu kibaya ndani ya nyumba yako. Mungu anatoa hilo onyo. Mwingine amenunua tu kitu kimeingia ndani ya nyumba, maombi yamekufa, kila kitu kimekufa, maisha yake ya kiroho yamekufa. Sio ndoa tu, biashara, magonjwa hayaishi. Ni kwa sababu kuna kitu kilinunuliwa kwa nia nzuri kama urembo, kwa sababu Biblia inasema we are not ignorant of his devices. Shetani ni clever, shetani ana akili, kila siku anabuni njia mpya ya kuja kutusambaratisha. So umeenda dukani ukanunua kitu, ukaenda kukiweka, kumbe ndo kitu kinakuharibia nyumba yako. Ni wakati sasa wa kuingia kwenye maombi na kusema chochote cha kiovu hakitapata maskani ndani ya nyumba yangu. Chochote cha ibilisi hakitafanikiwa. Mtu yoyote mwovu hatopata maskani ndani ya nyumba yangu. Jesus. Dada mmoja alipata mfanyakazi. Apostle, nimepata mfanyakazi, akamwambia ingia kwenye maombi. Saa 6 ameomba hadi saa 8 asubuhi. Mdada wa kazi amesema mimi naomba niondoke hapa, siwezi kukaa. Anaanza kulia kabisa, asema hapa mimi siwezi kukaa. Maana yake kuna kitu alikuja nacho kimeshindwa kufanikiwa. Yakobo anaposema uchawi utafanikiwa kwenye nyumba ya Yakobo, yule anaposema vile haimaanishi kwamba ni sentensi tu imeandikwa, ni aina ya maombi ambayo Yakobo anayaomba kwamba uchawi hautafanikiwa, chochote kiovu hakitafanikiwa. So uovu wote ukijaribu kuingia hautafanikiwa. Ni muda sasa wa kutakasa nyumba zetu. Ni muda sasa wa kuwa makini na vile ambavyo tunavinunua. Unavitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. You anoint them by the anointing. Kila nira unazivunja, kila nira unazianoint, uvunje kila nira.